Mianya hii inatokana na kukataa kwa makusudi kuweka mifumo madhubuti ya ukusanyaji wa mapato na mifumo inayosomana baina ya bandari na mamlaka ya ukusanyaji mapato Tanzania. Hizi mamlaka mbili hazisomani mifumo yao. Kuna utata mwingi hata ndani ya mamlaka yenyewe, kuna mifumo kadhaa, kila mfumo na mambo yake, kiasi ambacho inaruhusu wafanyakazi kuichezea, kudanganya, kama nitakavyosema huko mbele. Nimepata fursa ya kupitia taarifa ya ukaguzi maalumu wa kiuchunguzi wa mfumo Enterprise Resource Planning au ERP unaotumika ndani ya mamlaka ya bandari. Ukaguzi ulifanyika, yani ukaguzi huu alifanya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali mwezi Juni mwaka 2020 na ripoti alitoa mwezi Machi 2021. Ndani ya ripoti ile niliona fedha nyingi zilizotumika kuajiri makampuni mbalimbali ya kuanzisha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato ambayo haikutoa tija iliyokusudiwa. Kwa mfano, mamlaka bila ya kuwa na mpango mkakati wa TEHAMA na bila kushirikisha mamlaka ya serikali mtandao iliajiri makampuni kadhaa kuweka mifumo mbalimbali ya ukusanyaji ndani ya bandari. Kampuni ya Soft Tech Consultant Limited iliajiriwa kwa mkataba wa milioni 694. Kati ya hizo milioni 600 zililipwa kwa kampuni, lakini kampuni hii haikumaliza kazi iliyotakiwa kufanya. Mkataba ukavunjwa, na kwa maana hiyo milioni 600 zimekwenda, kama mfumo ulianza kutumika au la, lakini hilo lilitokea, kazi haikumalizika. Iliajiriwa pia kampuni ya 23rd Century System kwa US dola milioni 6.6, ambapo milioni 4.6 zililipwa na mkataba baadaye kuvunjwa bila kazi kukamilika. Ikaajiriwa pia kampuni ya SAP East Africa Limited kwa US dola 433,000, lakini pia akaajiriwa mshauri mwelekezi, mshauri binafsi kwa US dola 31,920. Pesa hizi zote zimeingizwa kwenye mifumo, lakini tunavyozungumza leo ni kwamba mifumo ile bado haiko vizuri, inachezeleka, wafanyakazi wanaichezea, wanadanganya, na mifumo ambayo haisomani na haikusanyi fedha kwa ukamilifu wake. Mbali na malipo hayo niliyoyaeleza, ripoti inasema pia kulikuwa na malipo ya juu kwa wakandarasi hao bila kufuata sheria za manunuzi na matumizi. Ripoti ilieleza kwa kina jinsi kazi hizo zilizofanywa na fedha zilizotumika. Ilitaja pia watu waliohusika na uzembe na ubadhirifu huo na kupendekeza hatua za kuchukuliwa ambazo hazikuchukuliwa hadi hii leo. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa Bandari, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU upo, naomba au naagiza au naamrisha ripoti ile nendeni mkaisome. Kama haiko kwenye shelf zenu, mimi nayo nitakupeni. Kaitazameni, muangalie yaliyopendekezwa na mkague wa mahesabu ya serikali, halafu mchukue hatua, na nasubiri kusikia hatua mlizozichukua. Fedha nyingi sana imepotea, watu tunachekeana tu, tunatazamana tu, na bado waliotajwa kwenye ile ripoti wako maofisini ndani ya mamlaka ya bandari sasa hivi, wapo maofisini, wanatumika, wanaendeleza ubadhirifu na wizi wa mali ya umma. Nataka kazi ifanyiwe ripoti ile na nipate hatua mlizozichukua tena kwa haraka. Kama mamlaka ya bandari ingechukua hatua za kurekebisha yaliyosemwa, leo hii tarakimu za mapato tunayoyazungumza zingekuwa vingine.